Karibu mtazamaji wa Mzalendo kwenda tufahamu jinsi gani ya kuweza kwenda kutatua tatizo la mama anayejifungua kukosa maziwa. Kuna baadhi ya mama ambao wakijifungua tu basi maziwa yanakuwa hayatoki kabisa, yani anakuwa anakosa maziwa, mwisho siku analazimika kwenda kununua maziwa ya makopo ili aweze kumnyonyesha mtoto. Si vizuri kiafya kwa mtoto kunywa maziwa ya kopo, ni vizuri mtoto anyonye maziwa yako wewe mama ili apate virutubisho vizuri kabisa na awe na afya njema. Lakini sasa leo tunaenda kuangalia jinsi gani ukiona kama kuna tatizo hilo limetokea kwako au kwa mwingine kuwa maziwa hayatoki, basi kuna njia ambazo unaweza ukafanya ili kuweza kutibu hilo tatizo na maziwa yakatoka. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ufanye ni usiishiwe na maji mwilini. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha angalau glasi 4 kwa siku ili kuongeza kiasi cha maji mwilini kwako. Kumbuka maziwa yako kwenye mfumo wa kimiminika, hivyo maji mengi yanahitaji kuyatoa. Jambo la pili ni kula mlo kamili. Ongeza ulaji wako wa zamani kwa zaidi kidogo. Vyakula vya protini kama mayai, nyama, maziwa, ng'ombe, samaki, mboga za majani husaidia sana kuzalisha maziwa ya kutosha ambayo yanaweza kukidhi mahitaji ya mtoto. Jambo la tatu ni tumia virutubisho. Taasisi nyingi za kiafya zinashauri matumizi ya madini ya calcium, vitamini D, iron na folic acid kama kiungo muhimu sana katika kumwandaa mama kuzalisha maziwa mengi yenye virutubisho vya kutosha ndani yake. Jambo la nne, nyonyesha mara kwa mara. Hata kama maziwa kidogo sana, jitahidi kumnyonyesha mtoto mara nyingi sana iwezekanavyo, yani mara 10 mpaka 12 ndani ya saa 24 au kila anapohitaji, na hii itasaidia sana kutengeneza homoni ya oxytocin ambayo husaidia sana kutengeneza maziwa. Ya tano ni nyonyesha maziwa moja moja. Ukimpa mtoto ziwa moja mpaka maziwa yakaisha, basi taarifa hutumwa kwenye ubongo kwamba maziwa yameisha kabisa, hivyo ziwa lingine litajazwa maziwa haraka wakati mtoto anamalizia kunyonya ziwa lingine. Lakini pia jambo lingine la tano, matumizi ya dawa. Wakati mwingine baadhi ya dawa hutumika hasa pale kiwango cha homoni inayohusika na maziwa inapoonekana iko chini sana na haiwezi kuongeza kiwango cha maziwa. Dawa ya Demokloni huweza kutumika kwa dawa kwa ngozi ya gramu 10 kutwa mara 4 na kuongeza mpaka kiwango cha mwisho cha gramu 20 kutwa mara 4. Mama anaweza kupunguza dozi na kuacha kabisa kama maziwa yakipatikana, ila ikitokea maziwa yanapungua tena, basi ataanza dozi na kuendelea nayo mpaka atakapomwanzishia mtoto vyakula vingine mara nyingine baada ya miezi 6. Mwisho, wakati mwingine mama anaweza asipate nafuu pamoja na kutumia dawa zote. Huenda sababu vyanzo vingine ambavyo vitakuwa nje ya matibabu kama historia ya upasuaji wa matiti na kadhalika. Hivyo kunaweza kutumia maziwa badala ya Lactogen au maziwa ya ng'ombe ambayo mchanganyiko wake umetajwa. So nadhani hizo ndio njia na sababu ambazo kama unakuta maziwa hayatoki kwa ajili ya mtoto, basi hakikisha basi usiishiwe maji mwilini, lakini pia hakikisha unakula mlo kamili, lakini pia tumia vitu virutubisho yani calcium, vitamin D, iron na folic acid, lakini pia nyonyesha mara kwa mara kwa masaa 10 mpaka masaa 12, lakini pia nyonyesha ziwa moja, yani usinyonyeshe mara huku mara umenyonyesha huku, nyonyesha ziwa moja, lakini pia tumia matumizi ya dawa, basi itasaidia sana kurudisha maziwa. Na kusisahau kusubscribe, kulike channel yetu ya Mzalendo.